DVOICE sasa ndo amepata Diamond ametengeneza kijana ambaye ataweza kupambana na Kirandage vizuri, atamdhibiti.
Sema watu wanalalamika anawezaje kupambanaje wakati nyinyi mna sponsor mpaka kwenye ma app tofauti tofauti na yeye sponsor.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi najua kwamba hakuna sehemu ambapo msanii amekatazwa kusponsor. Karibu kiongozi. Salama.
Endeleaje?
Salama kaka. Yes, hakuna msanii ambaye amekatazwa kusponsor. Kusponsor ni namna mtu kujiendelea kufanya promotion. Umeelewa vizuri? Na kusponsor ni hela. Usifikiri kusponsor ni bure. Na tofautisha neno kusponsor na kununua views. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kusponsor ni kufanya mziki wako ulioposti au ule usambaza ufike mbali kwa watu wengi zaidi kupitia digital platforms. So yes, anasema ana hela, awekeze na yeye asponsor.
Unaizungumziaje albamu yake kwanza?
Ya nani?
Hii ya Visit Bongo ya HARMONIZE.
Ah, unamzungumzia HARMONIZE wewe sasa. Sio kali. Sio kali.
Ongea na Watanzania.
Kitu ambacho hujapenda ni nini?
Kwa nini? Kwa nini yeye?
Namna ambavyo watu walikuwa wanategemea kutokana na zile ngoma ambazo walikuwa wameshaachia HARMONIZE, walitegemea zaidi kupata ngoma kali ndani ya album, lakini ngoma kali zimebakia ni zile zile tu ambazo alishaziachia, Single Again na ile nini ile
Sijalewa au DX.
yes, Sijalewa na DX, yani zile zile alizoziachia ndo kali huku, yani ni kama vile mtu kaamua kuweka kwenye gunia, kaweka vitu vibaya vibaya chini juu ndo kaweka tu vitu vitu twa kung'aa, aliweka tu vitu vitu twa kung'aa, huku chini ni pumba tupu.
Vitu mniachie monitor.
Baba Levo una msanii pia
Konki.
Yeah.
na HARMONIZE pia ni msanii. Kama unavyosema unakiri wazi kwamba ana ngoma zake kali. Leo kama unapata nafasi ya kumpa kolabo msanii wako afanye kolabo na HARMONIZE, uko tayari?
Yeah, na kama nikitaka nimeona HARMONIZE ana nafasi ya kufanya collab kwenye na msanii wangu, mimi naona kama nitafaidika, namlipa HARMONIZE, anafanya naye. Na yeye akitaka kufanya kazi na msanii wangu inabidi amlipe.
Kwa sasa hivi hauoni kama unaweza kumapproach afanye naye kolabo?
Kwa sasa hivi kwa hii pumba aliyoitoa hapa bado hana nafasi. Hana nafasi. Msanii wangu anaweza kufanya na DVOICE, anaweza kufanya na Zuchu, anaweza kufanya na wa Nigeria kina Rema, kina Asake, Mario anaweza kufanya naye.
Mario.
Kidogo pia hata anaweza kufanya na nani na nani huyu msanii mpya wa nanili Nandy, umeelewa vizuri?
Yami.
Yami wanaweza wakafanya, au King Kiba, Alikiba kwanza happy birthday Alikiba, Mungu akujalie miaka mingi, umekuwa king kwa miaka mingi sana. Sasa itoshe kusema sasa tutoke kwenye uking sasa tuingie kwenye kazi. Maana uking ukikaa hivi bila kazi yoyote inakuwa ni heka heka.
Jana ukuonekana kwenye pati yake.
Sikuonekana kwa sababu nilikuwa nimeenda kusaini mkataba wa Bampi kuhakikisha Watanzania wanapata bidhaa bora.
Na hujampost.
Alikualika.
Hata kama kuna alikuwa nani analikaga mimi sinaenda mwenyewe. Lakini sasa kwa sababu ya Bampi na Watanzania walikuwa wanahitaji wapate bidhaa kama hii ambayo watoto wao wataweza kuenjoy wakati wanapata, unajua kujisaidia ni starehe kama mjui.
Yeah. Kweli.
Mnadhani mnaelewa. Sasa huwezi kuwa unafanya starehe, mtoto anakula starehe wakati diapers yake alovaa inambana, inamkata, au akijisaidia tu kidogo imejaa inafurumia. So ndio maana tumewaletea Watanzania Bampi.
Ah, ulienda kusaini mkataba?
Yeah, nienda kusaini mkataba wa Bampi.
Mbona hujampost tuone labda ukamtakia happy birthday Ali?
Nani? Alikiba. Sasa kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuniposti, hiyo sasa ndio inakuwaga ni ngumu hapo.
Yeah.
Sawa, leo Platnumz amepata dili.
Yeah.
Na hatujamuona hapa, tujui analala au imekuwaje, au tungetegemea hata kumuona mama yake lakini mleta kwa sababu yeye mtoto ndo mhusika, hujafanya hivyo.
Yeah.
Lakini pia Platnumz ndio jina la Diamond, ile neema ambayo imeendelea kutembea kutoka kwa Diamond mpaka mtoto wako, naamini naye anakuja kuwa star kama Diamond, na ndio maana ameanza kupata madili mapema hivi.
Yeah. Yes. Yes. Yes, moja kati ya kitu ambacho Diamond aliniambia, na hii naomba nimeijue Watanzania wote. Siku nilipomwambia bana mtoto wangu nimemuita Platnumz, akasema hilo jina ulomuita litamletea mafanikio makubwa sana. Watoto waitwe majina ambayo yatawaletea mafanikio. Huwezi kumuita mtoto wako sijui Kishindwi, sijui Kafumule, mwisho wa siku ni kwamba anakuwa Kafumule kweli. Kwa hiyo umeona leo hii amesaini mkataba na Bampi na atavaa hizi kwa miaka 3. Sijui kama unanielewa, kwa miaka 3 atalipwa mshahara kuanzia ana siku 30 leo mpaka miaka 3 atakuwa anapokea mshahara kutoka kwenye kampuni inaitwa Al-Hasib, Al-Hasibu. Umeelewa vizuri? Atakuwa anapokea mshahara kwa miaka 3 mfululizo na atavaa bidhaa bora za Bampi kwa miaka yote bure.
Tayari ni star.
Kumbuka kwenye mkataba pameandikwa avae bure mpaka pale ambapo itafikia hatua avuke ile level. Sasa mtoto hawezi kuvaa, huwezi kumvalisha mtoto na miaka 7 mapampers, labda awe anaumwa. Umeelewa vizuri? Lakini miaka 3 enough is enough.
Umekuwa ukimention kwamba Platnumz ni Diamond unamuita ni bubu yake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unaona unathibitisha kwamba wewe Zuchu unamuita bibi. Amini unamuita mama, si ndio?
Mama.
Eh?
Zuchu si ni mama yangu, ulikuwa unazungumzia kitu gani?
Yaani kivipi yani?
Yaani asikii hazungumza swali ili ujizungushe.
Yaani kivipi yani? Kwa hiyo una wazazi Baba Levo?
Diamond Platnumz ni baba yangu mlezi.
Na Zuchu ni mama yako.
Zuchu ni mama yangu mlezi. Wako wananilea, wametulea mimi na familia yangu, tunapata hivi madili ya bampi na nini, tunapata mahela, maisha mengine yanaendelea.
Mwanamke
Baba Levo.
Sasa mbona mnataka kumshambulia?
yeyote wa Diamond ni mamako. Yaani
Yes, na ndio maana nimesema namuombea mama yangu mlezi Zuchu na baba yangu mlezi Diamond Platnumz wapate mtoto, tuwashindilie bampi za kutosha, mtoto wao awe anatumia bidhaa bora. Sio bwana.
Baba Levo wewe si mkubwa kabisa.
lakini wazazi wako kule Kigoma na
Antolee kelele.
Sasa mbona hutaki?
walezi wakiliona hili unaenda mjini kuita kuwapa watu heshima hiyo
No.
Yeah.
ambayo labda ungewapa wao, huoni kama watajisikia vibaya?
No.
Eh.
Sasa mimi nadhani kitu kizuri ambacho nataka nikuulize. Kwani baba mlezi unajua maana yake ni nini? Si mtu anayekulea.
Yeah.
Sasa wewe
Wewe Zuchu anakulea kwa namna gani?
Sasa nani?
Zuchu.
Si hela.
Haya madili yote napata ni nani? Huyu ni mweu. Unajua?
Hela.
Alafu kali mastori, naomba fukuza huyu. Zuchu. Utofauti wa DVOICE na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya vizuri. Kwa ukishafanya vizuri watu wanakuwa wanakuamini kwa kile ambacho wewe unakileta. So ukiboronga inaonekana kabisa kwamba sasa naona mlango wa kushuka umefunguliwa kuteremka. DVOICE ni msanii mpya wa WCB, ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo bado ana nafasi nyingi ya kujaribu kuweza kujitengeneza kuwa mzuri, lakini mtu anaiponda nia album ya DVOICE ni muongo, kwa sababu ndio album ambayo inaongoza streaming sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndio zote kote yuko namba 1 trend YouTube, yuko kila sehemu, takupiga wewe.
Kwenye platform gani?
Yuko kila sehemu DVOICE, au hujui wewe? Nenda YouTube hapo angalia. Kumbe unauliza maswali mwandishi wa habari uangalie ufuatilie vitu.
Platform Spotify ana streams ngapi?
Oh yes, sasa ndio unaanza sasa kuniuliza sasa maswali.
Umesema zote.
Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Maswali unaniuliza ni maswali ambayo niliyakataa darasa la 7, nikasema bora mtihani nifeli niondoke zangu.
Bora niwe chao. Baba Levo, okay.
Niletee mambo ya mahesabu magumu magumu hapo.
Tumalizie issue moja Baba Levo. Tumeona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize wamerudisha ushikaji wao ambao walikuwa nao WCB.
Yeah. Na Diamond ndio wako wananilea sasa hivi familia. Mimi ya kwanza kukaa huko naenda kulipa mamilioni 2 kwa mwezi. Ningeyatoa wapi? Milioni 24 kwa mwaka. Si mbona hata ndugu yangu Doto Magari kaamua kukaa sehemu hapo hapo ni ukweni, si ni wapi? Kajumba ni kadogo, hapo hapo choo hapo, jiko kaweka juu ya friji, kila kitu. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu ya maisha.
Baba Levo.
Wala kwa masiara nini? Sehemu kuna chumba cha nanili cha Doto Magari, kuna mchwa wala wanakula kila kitu. Yaani mle.
Baba Levo.
Ulipoongelea album ya Harmonize, umeenda straight kabisa, haujaipenda.
Sijaipenda, sio kali.
Kuna comments hizo ambazo zinaenda straight kabisa na zinakuwa zinamhusu msanii mpya wa WCB kwamba DVOICE, quality
Yeah. Yeah.
Kawaida.
yake mbaya kwa kawaida, album yake wana force sana.
Yeah. Yeah.
Zinapokelewa vipi?
Sasa utofauti wa DVOICE na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya vizuri. Ukishafanya vizuri watu wanakuwa wanakuamini kwa kile ambacho wewe unakileta. So ukiboronga inaonekana kabisa kwamba sasa naona mlango wa kushuka umefunguliwa kuteremka.
Chukua sasa pale ndani, kaichukua aje na Kaichukua pale sogeza.
DVOICE ni msanii mpya wa WCB, ndio kwanza anaanza.
Yenyewe nitafuta hapa sasa.
Kwa hiyo bado ana nafasi nyingi ya kujaribu kuweza kujitengeneza kuwa mzuri, lakini mtu anaiponda nia album ya DVOICE ni muongo, kwa sababu ndio album ambayo inaongoza streaming sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kaisogeza pale katikati. Huwezi, ndo maana.
Ndio zote kote yuko namba 1 trend YouTube,
Kwenye platform gani?
Mchezo na wangu anacheza hii hapa hiyo.
yuko kila sehemu, takupiga wewe. Yuko kila sehemu DVOICE, au hujui wewe?
Hakuna. Hiyo. Hiyo pale. Hapo.
Nenda YouTube hapo angalia. Kumbe unauliza maswali mwandishi wa habari uangalie ufuatilie vitu.
Hii si ndio kaeke pale katikati. Kaeke pale juu.
Platform Spotify ana streams ngapi?
Oh yes, sasa ndio unaanza sasa kuniuliza sasa maswali.
Umesema zote.
Wewe mtoto wa kike mtu ahofii, unaenda unasogeza tu pale.
Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Maswali unaniuliza ni maswali ambayo niliyakataa darasa la 7, nikasema bora mtihani nifeli niondoke zangu.
Bora niwe chao. Baba Levo, okay.
Niletee mambo ya mahesabu magumu magumu hapo.
Tumalizie issue moja Baba Levo. Tumeona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize wamerudisha ushikaji wao ambao walikuwa nao WCB.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na mikanganyiko lakini washamaliza. Hiyo ni moja.
Sawa.
Lakini pili pia Harmonize ameletwa karibu pia na Alikiba, umeona huo?
Yes.
Na even Alikiba na sasa hivi yuko free Anacheza ngoma ya HARMONIZE, unamtag hatukuwahi kuona.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwenye game impact ikoje? Tuangalie kwa wao alafu tuje kwenye game pia.
Sisi tushatabiri hilo. Sisi tushatabiri hilo kupitia wimbo wa Babalao wa Diamond Platnumz. Nadhani unakumbuka Diamond kwenye wimbo wake wa Babalao aliwaambia hata wakiungana wapi? Umeelewa vizuri? Wataweza kweli? Wapi? Kushindana nasi? Hata wakiungana, yani waungane wote wawe saba. Achana na Alikiba, Rayvanny, Marioo, HARMONIZE. Hawa ni wanne. Tuona Marioo hapo, Marioo umemweka hapo. Tumtoe Marioo. Wako watatu. Alikiba, Rayvanny, HARMONIZE wako watatu. Hawamwezi Diamond.
Kwa hiyo wanaungana kwa sababu ya Diamond?
Yeah. Asa wasi uko umeniuliza hilo swali.
Nimekwambia unaona impact gani kwenye game? Sijakuuliza kuhusu Diamond bwana.
Nikajua labda unaona kama ndo pamoja na kuungana hawatamweza Diamond Platnumz, lakini pia ni nzuri.
Sijakuuliza kuhusu kushindana na Diamond.
Wameungana hiyo vita.
Wameungana ili kama wanaungana ili no, kama ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, ngoja. Mbona unaanza vita? Mbona unaanza vita?
Let me tell, niweke hii kitu clear kabisa. Diamond Platnumz hawezi kumzuia mtu yoyote asiongee na mtu yoyote, kwa sababu yeye pia kuna watu anaongea nao ambao wao pia hawaongeleshani. Kwa mfano Diamond anaongea na Marioo, Marioo na Ray ni kama ni popo mbili zavuka mto, umeelewa vizuri? Lakini hawezi kwa hiyo kama Diamond anaongea na Marioo na anaongea na Ray, kwa hawezi kumzuia Ray asiwezi kuongea na watu ambao labda Diamond yeye aongee nao. Hiyo Diamond wala hajasema na wala hataki. Yeye hichi kinachofanyika, yeye ndo anapenda kuona Bongo Flava inazidi kushika nafasi, kwa sababu yeye sino baba yuko juu.
Mimi bwana, unaelewa swali langu? Sijauliza kuhusu Diamond. Nimekuuliza HARMONIZE na Rayvanny kurudi ushikaji wao, impact ikoje?
Yeah.
Lakini pia Alikiba karibu na HARMONIZE, impact ikoje kwenye game? Kwa sababu mambo ya vita tulishachoka sisi Tanzania tangu kitambo.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Wameungana, ndio nimekuuliza swali langu, impact ikoje kwenye game ya Bongo Flava? Diamond sijamtaja hapo.
Mimi nadhani okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Impact yao ni nzuri na tunaipenda na tunaona wanachangamsha zaidi game ya Bongo Flava. Lakini kama ndio wameungana ili kumshambulia Diamond Platnumz, hiyo ndio hawataweza.
Sorry, sorry Dan.
Yaani isiyo kwa lengo baya.
Wewe unapeleka huku.
Isiyo kwa lengo baya.
Baba Levo, kuna story behind zinasemekana hizi rumors.
Isiyo kwa lengo baya. Yeah. Yeah.
Rayvanny hawako sawa na Diamond Platnumz, ndio maana ameamua kuegemea upande mwingine wa HARMONIZE. Na hata juzi kati wakati DVOICE wanamtambulisha hakuhusika kwenye issue yoyote. Ni baada ya story tulisikia kwamba aligombana na mtangazaji wa Wasafi TV, Wasafi FM pale,
Yeah.
Mfanya kazi.
ndio mpaka ikafikia Diamond akachukia na hawako sawa sasa hivi, wana mahusiano mazuri.
Ni kweli.
Hivi kuna ukweli kiasi gani?
Na hajashare chochote kuhusiana na.
Diamond na Rayvanny nadhani wanachati sana kuliko Diamond na Mbosso. Nadhani hiyo iko clear. Diamond hajawahi kumchukia Rayvanny, Rayvanny hajawahi kumchukia Diamond. Naona ni watu wanafanya kazi pamoja, wanachati, wanaongea, wako vizuri. Umeelewa vizuri? So haya maneno mengine yanayosema huyu akushare, akufanyaje, kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana formula zake za system ya kuendesha mziki wake. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi ukiniuliza maswali ya Rayvanny na Diamond na kati naona wanavyochat. Tena mimi naweza nikamtumia message Diamond asijibu, Rayvanny akamtumia akajibiwa hapo hapo. So kwa mimi naona kama wanachati zaidi na ni marafiki.
Hiyo ugomvi wa Rayvanny na Marioo.
Hiyo story ya hiyo
Ni mambo ya kawaida kwenye show kutokea magomvi, ni kitu cha kawaida sana. Hasa bwana. Mimi mwenyewe nyinyi hamjui tu. Mimi mwenyewe nishai kugombana kwenye mashow, kwenye nini, nikasimamishwa kazi Wasafi. Sema nikisimamishwa kazi jambo hamwezi kujua. Sababu napiga kelele huku nje, naziba magepu.
Ugomvi wa Rayvanny na Marioo
Naziba magepu sasa. Kwa hiyo huwezi kuona kama Baba Levo amesimamishwa au hajasimamishwa kazi kwa sababu kelele ni ile ile. Hasa lakini kiuhalisia huwa inatokea kupishana kauli kwenye kazi ni kitu cha kawaida kabisa. Na sio tu Rayvanny na wafanyakazi wa Wasafi, hata Diamond mwenyewe na wafanyakazi wa Wasafi kuna vitu anataka viende hivi vikienda tofauti anafoka kama bosi. So imekaa hivyo, hiyo ni kitu cha kawaida.
ugomvi wa Rayvanny na Marioo uliosema wako mbali.
Nadhani tangu ile Paula, huyu atakuwa labda ni mambo ya Paula yale ndio alileta ekaeka hiyo yote. Na Paula walisema ni mjamzito sijui, lakini naona kama mimi sijaona huo ujauzito wote.
Mpaka leo.
Umeona kabu. Si bado mapema.
Sijaona sasa kama ni mjamzito. Unaona kukuta Paula anaweza kukuta labda, unaweza kukuta tukampa labda bampi.
Si ndio tumpelekee hizo?
Mimi naomba nimalizie hapa Danzo kidogo.
Before hujamaliza, HARMONIZE juzi alikuwa anafanya interview Time.
Tuliona yes.